Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa ambapo zinatolewa tuzo za comedian wa Tanzania kwa namna yake. Hii ni mara ya kwanza, lakini imekuwa kubwa kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndio mgeni rasmi, na Said amefanya performance moja ya hatari sana mbele ya Mheshimiwa Rais. Kwanza hongera.
Asante sana ndugu yangu.
Mimi nataka nijue, wakati tayari umepewa nafasi ya kwenda kufanya show, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unazingatia kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anafurahi muda wote?
Kwanza nilikuwa ni research ya muda mrefu, kwa sababu unapoenda kuchekesha mbele ya viongozi kama rais lazima uwe na detail ambazo ziko sure. Uwe na kila unachokiongea kiwe ndo hivyo kilivyo, sababu huwezi kumpotosha rais. Ukimpotosha rais umepotosha jamhuri. Kwa hiyo lazima ufanye research ya muda mrefu. Kwa hiyo nilichukua muda kidogo kuandaa material almost wiki 6. Material ya dakika 5 nikaandaa kwa muda wa wiki 6. Ndani ya hizo wiki 6 nikafanya rehearsal za kutosha. Rehearsal ya mwisho nimefanya leo saa 1 jioni. Kwa ajili ya kuhakikisha tu sikosei ninachoenda kukifanya. Lakini pia niwashukuru tu watu waliokuja humu kwa kuwa wepesi wa kuweza kuelewa jokes moja baada ya nyingine.
Unaikumbuka jokes ya kwanza kabisa kuanza kuitupia na Mheshimiwa Rais, kwa kuwa ulikuwa wewe uko kwenye stage na yeye yuko mbele yake, ulikuwa ukimuona yupo kwenye hali gani?
Alicheka sana. Nakumbuka joke ya kwanza ilikuwa ni kwamba nilimwambia mheshimiwa, mimi hamna siku nijisikia faraja kama siku ulipost upo kwenye ikulu yako ndogo, nikagundua na na TV ya inchi 32. Nilijisikia faraja sana. Nirudi nyumbani nikakuta mimi na TV ya inchi 45, nilikaa nikajua mbona kama mimi mhujumu uchumi.
Ulihisi kwamba kwa kuwa una kitu cha gharama
Kuliko rais, nilijiona mimi nijisikia vibaya kwa kweli.
na inaonekana ni mafunzo kwa maana ya kufundisha na kufikisha ujumbe kwa jamii moja kwa moja. Lakini kitu kingine ambacho ulikifanya ukihisi kwamba rais kilimkosha na kuendelea kuperform stejini, unakumbuka?
Nilivyomwambia Mheshimiwa Rais, nimegundua Mheshimiwa Mwana FA hajakufollow back. Nimecheka sana. Sasa sijajua baadaye atamfanya nini Mwana FA, ila mimi nishawaambia ukweli, wakienda kugombana ni wenyewe huko Ikulu.
Lakini Mwana FA alikuwa kwenye wakati gani wakati unamsema?
Mwana FA ni mmoja kati ya mabraza zangu ambao wananisupport kila siku, tunawasiliana mara kwa mara, amecheka sana. Na yeye ni mmoja mtu ambaye ananiambia tukija kucheka viongozi, wewe lipua, usiweke uongozi kwenye swala la burudani. Kwa hiyo nikasema kwa kuwa wewe unanijaza na kulipua wewe mwenyewe.
Kwa hiyo ukamlipua na mlipo.
Yes, kakutana na hiyo kama nimemsema kwa rais, sasa atajua yeye na rais watamalizanaje, ila mimi nishasema bwana na hajamfollow back kweli.
Na unakumbuka kwamba uwepo wa Mheshimiwa Rais kwenye tunzo hizi kama mgeni rasmi kwenu zinaenda kupeleka nini kwenye comedy ya Tanzania?
Cha kwanza kabisa kimethaminisha industry ya comedy, na leo ni kama vile comedy imekuwa huru kwenye ile taifa. Tunashukuru kwa hilo, lakini pia ni mtihani ambao tumepata kwa sababu tumeanza kwa ukubwa sana, so tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye tuzo za mwaka ujao, lakini na imani na waandaaji, na imani na TCA, na imani na BASATA, na imani na serikali iliyopo madarakani, kila kitu kitaenda kilivyopangwa.
Ni engo gani au ni kategori gani ambayo wewe imekufurahisha mpaka sasa hivi katika zile ambazo tayari tumewapata washindi kwenye maeneo tofauti tofauti ya comedy?
Bahati nzuri sana mimi sina ugomvi na mchekeshaji yoyote, kwa hiyo kila category nimeifurahia, kila category amepewa mtu anayestahili. Mungu awabariki sana.
Kategori ya comedian kwa maana ya Koi Mzungu kupewa kategori ya Game Changer, kwako umeipokeaje?
Ni kitu ambacho tulikuwa tukisubiri kwa muda mrefu, kimestahili. Bila Koi sisi, yani bila Koi usingekuwa unanioji sasa hivi hapa. Koi ndio amefanya kazi kubwa ya kuhakikisha vipaji vilivyoko mtaani vinajulikana kwenye taifa zima. Mpaka leo tuzo hizi zinafanyika. Koi anastahili mengi zaidi ya ile tuzo.
Neno lako.
Mimi nashukuru sana watu waliokuja kwenye TCA, nimshukuru mama yangu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli nimegundua hela za Ikulu ni nzito.
Lakini kuna swali moja la mwisho ambalo nataka niulize. Wakati unakwenda kumsalimia Mheshimiwa Rais na kupata picha ya pamoja na ukapewa bahasha pale, lakini kuna kitu ulikifanya akabidi rais aendelee kufurahi zaidi na akakukumbatia kwa maana ya kupigwa picha pamoja. Nini ulifanya pale? Ulimwambia nini rais mpaka kaendelea kumchekesha kiasi kile?
Nilimwambia mama, sio kwamba nimekwambia hii picha ya kumkomoa ex ni utani, tumkomoe kweli.
Bwana, huyo ni Said Said, mmoja kati ya comedian wa Tanzania ambaye anafanya vizuri kweli kweli na amepata bahati ya kuweza kupiga picha ya ukumbusho na Mheshimiwa Rais, lakini neno lake lilikuwa kumwambia mama, hii picha ni ya kumkomoa kweli ex, kwa maana tumkomoe kweli kweli. Ndivyo ambavyo amesema. Nyuma ya kamera anaitwa Roy Khan, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.